Karibu kwenye sehemu ya 4 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri msimu wa pili, Innocent Killer, yani muuaji asiyekuwa na hatia. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tunamcheki mtaalamu Jason akiwa ameshaingia kwenye ile nyumba ambayo ile mwanasheria alikuwa ametekwa na kuhifadhiwa huko. Alikuwa ameingia mpaka pale sebuleni na akamwambia kwamba waite watatu wanaomlinda huyo mwanamke. Jason aliongea akiwa anamsogelea mwanaume huyo ambaye alikuwa anajikongoja kuinuka. Tumevamiwa, tumevamiwa, tumevamiwa. Alipiga makelele ambayo hayakuchukua hata sekunde 30, vikasikika vishindo vya watu ambao vilikuwa vinasikika kwa mbali sana. Kama masikio yake yasingelikuwa na hisia kali sana za kuweza kusikia vitu kwa utulivu, basi asingeweza kuwasikia watu wao wakati wakiwa wanakuja. Jason akatabasamu na kwenda kuketi kwenye sofa baada ya kuwa na uhakika kwamba watu wake walikuwa wanakuja muda huo. Waliingia wanaume watatu wakiwa hapo kwenye mavazi meusi, japo nyuso zao zilikuwa hazijafunikwa. Mmoja kwenye mkono wake alikuwa na bastola na wa pili alikuwa na bisu kubwa jeupe na watatu hakuwa na kitu chochote kile. Wote walipigwa na mshangao sana baada ya kumwangalia kijana wao ambaye alikuwa yupo chini na mtu ambaye alikuwa ni mgeni humo ndani ndiye ambaye alikuwa amekaa kama kwake vile. Mtu mmoja kati yao alikuwa na asili ya nchi ya Marekani huku wawili wakiwa ni watu weusi. Jason aliwaangalia watu wao zamu kwa zamu kwa msisitizo na umakini mkubwa sana. Miili yao kwa jinsi ilivyokuwa imekaa ilionyesha kwamba walikuwa ni watu wa kazi hasa. Umefanikiwaje kujua kwamba sisi tupo hapa? Mmoja wa wanaume hao ambaye alikuwa na asili ya Afrika aliuliza akiwa anageuka na kuwatizama wenzake wawili. Naam. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Kilichojiri zaidi twende pamoja kwenye sehemu hii ya 4 ya hii simulizi Innocent Killer msimu wa pili. Fabian Babuya ndo mtunzi na ikusimulia director Owen. Ni kutoka hapa Simulizi Mix ambao ndo waandaji wa simulizi hii na nyingine nyingi tu unazipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe ili kuendelea kupata simulizi nyingi na nzuri hapa hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Tunaendelea msikilizaji na kisa hiki cha kusisimua kweli kweli kinachokwenda kwa jina la Innocent Killer. WhatsApp ni 0677062012 na Android application inaitwa S-Mix App, inapatikana pale Google Play Store. Tende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika simulizi tamu kweli kweli Innocent Killer. Jiangalieni kama wote mna vitambulisho vyenu mifukoni. Jason alitamka akiwa anasimama kutoka hapo alipokaa. Swali hilo liliwashtua wanaume hao na kuwafanya waangaliane. Kila mmoja aligusa na kujisachi kwenye mifuko yake ili waone kama hivyo vitambulisho vyao walikuwa navyo. Wawili walivikuta ila mmoja hakukipata kabisa hicho kitambulisho. Alibaki amedua sana na kujiuliza mtu huyo kajuaje kama kuna mmoja kati yao hakuwa na hicho kitambulisho. Hakuwa na majibu. Alivyoinua macho yake na kumtizama Jason, alimuona akiwa anazungusha kitambulisho hicho kwenye mkono wake. Basi huu ndio uzembe mkubwa ambao uliufanya na unaenda kuyagharimu maisha yenu. Kwa hiyo niletee huyo binti niondoke naye sasa hivi, nitawacha kama nilivyowakuta. Aliongea akiwa anamgeuzia mwanaume huyo hicho kitambulisho chake ambacho kiliandikwa DH triple not X namba 0012. Jason baada ya kutamka alibadilika sana baada ya kuzikunja ndita zake. Kilichokuwa kinashangaza na kuwasajabisha kama alikuwa ana hicho kitambulisho, aliweza vipi kujua mahala walipo hao watu? Maana kitambulisho kilikuwa na namba pamoja na herufi za siri tu ambazo mtu wa kawaida asingeweza kabisa kuzipatia tafsiri yake. Inawezekana vipi mtu wa kawaida kama wewe kuweza kuzipata hizi taarifa? Mwanaume huyo ambaye hakuwa na kitambulisho kwenye mkono wake alimuuliza Jason swali ambalo lilimfanya awape maelezo ambayo yaliwashtua sana na kuwatishia sana wote watatu. Siku ile baada ya nyie kufanikiwa kumchukua yule mwanasheria Yasinta Kobe kule kwake Sinza Mori, basi kosa ambalo ulifanya ni kukosa umakini na kudondosha hichi kitambulisho. DH triple not X namba 0012. Hizi ni namba au alama za muhimu sana kwenye usalama wa kitu au taarifa fulani, na uwaga hazitumiwi na kila mtu isipokuwa watu fulani na kwa kazi maalum. Jason alitaka kuwaelewesha watu wao kwamba ni kwa namna gani alikuwa amefanikiwa kujua mahala ambapo wao walikuwepo kwa kutumia hicho kitambulisho. DH maana yake ni Diffie Hellman Security au algorithm. Hii ni kama ufunguo wa mabadilishano wa kiitifaki ambao unawezesha watu wawili au vitu viwili kuwasiliana kwa kutumia vyanzo vya umma ili kuweza kutengeneza siri bila kuweza kuisambaza kwenye internet.
Hivyo kuwafanya watu kuweza kuwa na mawasiliano yao pasi na kutoa ishara kwa mtu yoyote yule ambaye hahusiki na jambo hilo. Hii hutumika na watu ambao wanafanya mambo yao au mazungumzo yao kwa siri, kwa sababu ni njia salama sana kwa ajili ya kuweza kutunza siri za watu. Hiyo ndio sababu sikupata sana shida kuweza kujua kwamba nyie ni watu ambao waga mnatumika kwa ajili ya mambo ya siri sana pale ambapo mnakuwa mnahitajika kufanya jambo fulani au kuikamilisha kazi fulani ambayo inakuwa iko mbele yenu. Hilo neno triple ambalo linafuatia hapo linamaanisha kwamba nyie mpo watatu, lakini sio X. Kwenye ulimwengu wa mahesabu X huwaga inapewa thamani kwa ajili ya namba fulani ambayo haijulikani, ila kwa nyie sio X kwa sababu mnajulikana. Mwisho kabisa kuna namba 0012. Hiyo namba ni ishara kwamba nyie ni watatu miongoni mwa watu wa asili 12. Sijapatisha maelezo, hizi ni hesabu kali sana ambazo ukimpelekea mtu wa mtaani anaweza kuanza kujichekesha tu nazo akihisi kwamba ni mapambo. Ila nimepata maswali mengi sana kichwani. Jeshini kinaendelea nini mpaka inaonekanika kuna mchanganyiko wa watu namna hii? Haiwezekani kabisa nchi yetu ikawa na vitu vya hovyo kama hivi. Ni mambo ya ajabu sana. Jason hakuishia tu kuwashangaza watu wao bali aliwafanya wachoke. Tatizo halikuwa yeye kufika hapo tu bali hata namna alivyokuwa amefanikiwa kuweza kuyatoa maelezo hayo kwa ustadi bila kupindisha wala kukosea hata herufi moja, hata namba pia. Hiyo pekee haikufanya uweze kujua kama sisi tuko hapa. Mwanaume huyo kati ya wale watatu alifoka kama sio kulalamika kwa jazba, akionekanika wazi anapumua kwa shida akiwa anauliza hilo swali. Jason akamgeukia mtu huyo, kwani muda wote alikuwa amemkodolea macho tu yule ambaye alikuwa amepoteza hicho kitambulisho chake. Bila hofu akamwambia kwa kirefu. Kwenye vitambulisho kila mtu kitambulisho chake kimeunganishwa na DNA yake. Nadhani huenda ni kwa sababu ya usalama wenu, na hata pale mmoja wenu atakapokuwa amehitaji kusaliti mwenzake au kukimbia kwenye huu mpango wenu, ajulikane wapi alipo au kwa sababu ya siri. Lakini hicho ndicho kitu ambacho kimenifanya mimi nikaweza kufahamu upesi na kupatikana. Hivyo msipoteze muda kujiuliza nilijuaje, maana DNA za mmoja wenu huyo zimenionyesha sehemu alipo. Na hiyo ni kazi ya kawaida tu, wala hupaswi kabisa kuwa namna hiyo ya kuweza kushtuka sana kwa maelezo yangu mimi. Sayansi imeenda mbali sana kwa kuweza kabisa kurahisisha sana maisha. Huenda walijua au hawakujua kwamba mambo yanaweza kuwajia vigumu namna hiyo, ila walijua hayo mambo yanawezekana kabisa kwenye dunia ya leo. Jambo ambalo lilikuwa linawashangaza sana ni moja, kati yao wote watatu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua kwamba kwenye hivyo vitambulisho vyao walikuwa wanatumia mpaka damu zao kuvitengeneza. Haikuwa kosa lao, kwani walikuwa wakipewa tu na hawakujua vilitengenezwa vipi. Hata wao ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa wanapata hizo taarifa. Kilichokuwa kipo mbele yao sasa hivi, walihitajika kukabiliana kwanza na mtu huyo ambaye alikuwa hapo, kisha kama watapata nafasi nyingine wakawaulize vyema au viongozi wao kwa nini mambo yalikuwa yanaenda namna hiyo. Hasa wanamtaka huyu mwanamke kama nani? Yule mwanaume asiyekuwa na kitambulisho kwenye mkono wake aliwaka kwa hasira kali sana. Mimi sio mtu yeyote yule wa kuogofya sana, ila yule ni mkombozi wa wengi. Alitakiwa kile ambacho yeye alikuwa anahitaji kukiweka wazi kijulikane na watu waujue ukweli. Sasa kama ana huo ukweli wenyewe na bado tunataka kuuficha, mna maana gani? Hiyo ndio sababu ambayo imenifanya mimi nimuhitaji sana huyo mwanamke ili akaendelea na uzalendo wake ambao ameuanzisha, na nitamlinda mimi hapa kuanzia hivi sasa ninavyokuwa naongea. Alitimisha maelezo yake. Sasa watu hao hawakuwa na cha kuzungumza zaidi ya kubaki wakiwa wanatamaniana ise kama simba mwitu mwenye njaa kali kwelikweli anapopata kumuona swala akikatiza mbele yake tena kwa madaha. Hapo ndipo lazima atumie nadharia ya Darwinism, yani survival for the fittest. Shibe haikuwa mwanamalevi kwao wote, hivyo hata njaa isingeweza kuwaregeza. Mkono ulipigwa na mmoja wa hao wanaume, hakuwa mwingine bali alikuwa ni yule ambaye Jason alikuwa ana kitambulisho chake kwenye mkono wake. Huyu alikuwa ni mwenye hasira sana na mtu huyo baada ya kumuona yeye ni mzembe mpaka kufikia hatua ya kupoteza kitambulisho chake na hata taarifa hakuwa nayo kabisa. Nafsi yake ilikuwa inamwaka moto kweli kweli. Salamu ya ujio wake ilipokelewa na mjongeo wa usogeaji nyuma wa hatua mbili kutoka kwa Jason. Mwanamume huyo alipiga hewa tulivu. Hakucheka sana baada ya kujigundua kwamba hakuhesabu vizuri kwa kuzidiwa mahesabu na mtu ambaye alikuwa mbele yake. Alitishia kama nenda, lakini alisimama, na hapo ndipo Jason alipoingia kwenye mfumo wa mwanaume huyo baada ya kutishia kwenda upande mwingine kisha akaganda. Alihisi kifua kinawaka moto kwa aina ya ngumi ambazo zilikuwa zimeingia kwenye kifua chake. Mwanaume huyo hakuwa na udhaifu sehemu yoyote ile kwenye mwili wake, na hilo alilitambua baada ya ngumi hizo kumuingia vyema. Alihema kwa sauti ya chini yenye maumivu makali sana. Alipomwangalia adui yake mbele yake, alikuwa kama simba mkali mwenye njaa ya kutisha nyikani, na yeye ndiye ambaye angekuwa chakula siku hiyo. Aligeuka kuwatizama wale wengine, hawakuwa na nafasi ya kuingilia kati kwa yote yaliyotokea, kwani waliona mmoja wao alikuwa na mudu vyema kabisa mwanaume huyo. Asa Jason hakuwa na budi zaidi ya kutumia uwezo wake ili kujikomboa. Huenda alifanya kosa mara ya kwanza kuhisi ameingia kwenye mikono ya watu wa kawaida, wakati watu wao uwezo wao ilikuwa ni kama walikuwa wanaendana na yeye kiasi. Alikuja kwa nguvu kujisogeza kwa mwanaume huyo, alitishia tu kama ngumi ya kulia, naye mwanaume huyo alinesa upande wa kushoto. Hapo ndipo Jason alipoinamisha mkono wake mmoja ambao uligusa chini, kisha akajiachia kwa teke lenye ujazo ambalo linajulikana kama Paranawe. Teke hilo likatua upande wa kushoto wa shingo ya mwanaume huyo. Alichechemea kwa mita kadhaa hivi kabla ya kukaa chini kwanza kupumua. Jason huenda alifarijika na ule ushindi pale, ila alijisahau sana kwamba anahatarisha maisha yake. Wakati akiwa anasimama kwa sarakasi safi, hakupewa muda wa kujipa ushindi wake, kwani alikutana na mizinga mitatu ya mateke mawili na ngumi moja ambayo vilimzoa mpaka kwenye ukuta, akajibamiza na kupata maumivu makali sana kwenye kifua pamoja na tumbo lake mpaka alitema damu chini. Alihamaki uwezo wa mtu huyo ikiwa alimuona anakaa chini kupumzika. Kilichomtoa kwenye hayo mawazo ni baada ya kutambua kwamba wenzake wawili ambao mmoja wao alikuwa na kisu kwenye mkono wake na mwingine bastola walikuwa wameingilia mpambano huo baada ya kuona mwenzao amekaa chini. Aliangalia upande mwingine na kugundua hata kile kisu chake kidogo pamoja na kile kitambulisho vilikuwa viko pembeni na sio mkononi mwake tena. Wanaume wale walicheka kwa dharau na kugongeana mikono kwa ushindi ambao ulikuwa unaenda kukamilika muda mchache ujao. Mwanaume ambaye alikuwa mbele yao hakuwa wa kutisha sana wala kama walivyokuwa wanadhani wao mwanzo, bali zilikuwa ni tambo tu za zinamsumbua kwenye mdomo wake, ila huenda wangejua hawako sahihi, kila mtu angejihami mapema sana kuitafuta njia yake ya uzima. Kwa uwezo wako mdogo uliokuwa nao, usingefanya maamuzi ya kuja eneo kama hili. Badala ya kuja kumuokoa mtu na wewe unakuja kuwa mateka, alafu utaelewa madhara ya maamuzi yako ya hovyo. Yule bwana ambaye alikuwa amekaa chini kusikilizia maumivu ya shingo aliongea kwa tambo huku akiwa anajilazimisha kuinuka na kujinyosha vizuri baada ya kupata uweni. Jason hakuongea kitu chochote zaidi ya kusogea kilipo kisu chake na kukiokota huku akiwa anajinyosha mwili wake kuweka sawa, maana hao wanaume walijua kumchapa ipasavyo. Sijaja hapa kukubatisha, wewe unapaswa kujiona huruma sana na sio mimi. Ngoja nikupatie uhalisia wa maneno yangu. Aliongea kwa sauti tulivu ila yenye msisitizo wa kile ambacho alikuwa anakitoa kwenye mdomo wake. Ile kadi ambayo alikuwa ameiokota pale chini alirusha kwa mwenye nayo kwa nguvu, huku mkono wa kushoto akiutumia kurusha kisu kwa mwanaume yule ambaye alikuwa na bastola. Hata hivyo mwanaume pia aliachia risasi baada ya kuona mtu huyo anafanya uamuzi wa kurusha kisu ambacho kilikuwa kipo kwenye mkono wake. Mwenye kadi yake aliidaka kwa umakini, na mwenye bastola kisu kilifikia eneo la kifua chake juu kidogo ya moyo, ila ambaye alifuatwa na Jason kwenye hilo tukio ni yule ambaye yeye alikuwa na kisu kwenye mkono wake. Yeye hakuchukua maamuzi yoyote, kwani ni kama alihamaki hilo tukio ambalo lilikuwa limetokea kwa muda mfupi sana. Jason alijivuta kwa nguvu kwa kuteleza na magoti kwenye tiles ambayo ilikuwa iko chini ya hiyo sakafu, akamfikia yule mwanaume ambaye alikuwa na kisu kwenye mkono wake. Mwanaume huyo akaruka kurudi nyuma kisha akaurusha mkono wake ambao ulikuwa na lile bisu la kutisha hilo kubwa. Lengo lake lilikuwa ni kuondoka na shingo ya mwanaume mwenzake huyo, ila zoezi lake lilifeli baada ya kisu hicho kumparaza Jason nguo yake ya nje tu. Hiyo ndio nafasi ambayo aliitumia kumpiga mwanaume huyo mtama wa nguvu. Alijitahidi asidondoke vibaya chini. Jason alinyanyuka naye na teke la shingo lililomfanya hata kisu chake mwenyewe kidondoke chini. Alijibamiza vibaya sana kwenye ukuta hata kumfanya kupiga makelele mazito sana. Kelele zilikoma kwa muda mfupi tangu aanze kulia kwa maumivu.
Chumba kilijaa taharuki wakati mwanaume ambaye alikuwa ameikamata kadi kwenye mkono wake akiwa amemsaidia mwenzie ambaye kisu kilikuwa kimezama kwenye eneo baya kidogo karibu na moyo wake. Alikuwa akimpa huduma ya kwanza ili aweze kupumua vizuri, kwani eneo lile lilikuwa ni hatari sana. Ndipo waliposhtushwa na rangi nyekundu kwenye hiyo sakafu safi kabisa. Damu ilikuwa ni ya mwenzao mmoja ambaye alikuwa ana asili ya nchi ya Marekani. Walitamaki ila waligundua kwamba mwenzao huyo alikuwa amekatwa vibaya sana sehemu ya shingo yake na hakuwa na mwili wa uhai tena, zaidi ya mwili ulikuwa kama kiwakilishi tu pale cha uhalisia wake. Mwanaume ambaye alikuwa amerushiwa kadi aligafilika sana, akamwachia mwenzake ambaye alikuwa akimpa huduma ya kwanza na kuishika bastola ambayo mwenzake alikuwa ameitupa chini baada ya kukosa nguvu kwenye mwili wake. Hasira zake zikampelekea kumimina risasi nyingi sana upande wa Jason, lakini mwanaume huyo alikuwa makini sivyo kawaida, kwani wakati mwanaume huyo akiwa ananyanyua bastola hiyo na kuanza kumwaga risasi hizo, yeye alimtumia yule mzungu kama kinga, hivyo risasi hizo ziliishia kwenye huo mwili wa mtu wa Marekani. Zilipoisha ndipo akautupa mwili huo ambao ulikuwa umechakazwa vilivyo pasi na huruma yoyote ile. Sasa walikuwa wanaangaliana kwa matamanio, Jason akiwa na lile bisu kwenye mkono wake na yule mwanaume akiwa mikono mitupu ambayo isingeweza kabisa kulambwa. Hasira zake alishindwa kuzimudu zikamfanya kumfuata Jason kwa jazba kali sana. Alikuja kwa mfumo wa kuyumbayumba ili kumchanganya mpinzani wake, lakini cha ajabu huyo mtu alikuwa amesimama tuli kama maji ya kwenye mtungi. Alipomfikia pale alipokuwepo, akarusha ngumi kwa kasi ya mtu anayekimbizwa na hatari. Ngumi zote ziliishia kwenye mkono mmoja tu wa Jason ambaye alitumia kuzipangua. Aligeuka kwa buti lake upande wa unyayo, likatua kwenye uso wa mwanaume huyo. Alirushwa nalo mbali, lakini Jason hakumpa nafasi kwa sababu mechi alianzisha yeye na hakuwa na budi kuweza kuimalizia. Wakati akiwa anadondoka tu pale chini, huyo mwanaume mwenzake ambaye mkononi mwake alikuwa na bisu kali alikuwa anamsogelea. Jason alikunjua mguu wake mithili ya mtu anayebutua mpira ili kuweza kufunga penalti ya ushindi. Mguu uliishia kwenye tumbo la huyo mwanaume mwenzake ambaye alitoa kilio kilichochanganyikana na kutoa vitu vingi sana mdomoni mwake ikiwemo damu. Alidunda kwenye sofa na kutua chini. Hakuwa na uwezo wa kuweza kusimama vyema zaidi ya kungoja tu huruma ya huyo mwanaume mwenzake mbele yake. Jason aliinama na kuzamisha kisu kwenye goti la mwanaume huyo. Alilikata kwa hasira. Upande wa chini wa mguu wa mtu huyo ukaenda pembeni na kujitenga na paja. Huenda ilikuwa ni sauti ya majuto ya tambo zake, ila pia ilimponza kumfanya awe na muda mfupi sana wa kuishi baada ya kisu hicho kuzamishwa kwenye moyo wake na kuzungushwa sehemu hiyo kama vile mtu anakoroga mlenda. Ile hali yule mwanaume ambaye alikuwa ameegamia ukuta kwa pembeni, aliyekuwa amepigwa na kisu kwa mara ya kwanza kabisa na kuachia risasi yake, aliogopa mno na kuanza kutetemeka akiwa anamwona mwenzake anakata roho kwa maumivu makali sana tena mbele yake, lakini hakuwa na cha kufanya. Jason alipohakikisha kwamba mwanaume huyo amekufa, alisogea kwa yule ambaye alikuwa amebakia hai. Alijua huyu ndiye ambaye atampatia siri zote za kuhusu huo umoja wao. Akiwa ana bisu ambalo lilikuwa limeloa kwa damu ya watu aliowaua wanaume hao humo ndani, alishangaa kumwona yule ambaye alikuwa anategemea kwamba atampatia siri za wao watu anatokwa na povu kwenye mdomo wake huku akiwa anatetemeka. Jason mwenyewe alifanya mjongeo na kuhisi mwili ni mzito kiasi chake, na hapo aligundua kwamba anavuja damu kwenye mbavu yake kutokana na kupigwa risasi. Tutoke hapo msikilizaji, twende Toronto nchini Canada. Canada inadaiwa kuwa ndio nchi ambayo inaongoza kwa ukubwa zaidi ulimwenguni kwa kilomita za mraba. Ni maarufu sana kwa kuzalisha vipaji vingi vya watu maarufu ulimwenguni, lakini kitu ambacho waga kinalipa taifa hilo sifa kubwa ulimwenguni kote ni ulimaji wa miti na mbao au uvunaji wa mbao kwa ujumla. Ndio taifa linaloongoza kwa uzalishaji wa mbao zaidi kwenye ulimwengu. Ni kwa sababu ya upatikanaji mkubwa wa mvua ambazo huwaga zinastawisha sana uoto wa asili ambao ndio huo huwaga unasaidia sana uvunaji wa miti ambayo inasaidia kukuza uzalishaji wa mbao kwa ajili ya uchumi wa taifa hilo kubwa duniani. Huwezi kutaja Canada pasipo kuitaja Toronto. Huko ndiko ambako upo mji mkuu wa nchi hiyo, na hilo ndilo jiji kubwa zaidi na maarufu zaidi ndani ya nchi ya Canada. Ni jiji ambalo limejengeka sana kiasi cha kuwa kivutio mpaka kwa mastaa wakubwa sana kwenda kuigizia movie zao huko. Pembezoni kidogo mwa mji huo kulikuwa kuna sehemu ambazo zilikuwa na misitu yenye uoto asili ambao ulikuwa unatengeneza miti mingi na kufanya kuwa kama misitu ya asili. Lakini pia mbali kidogo na hilo eneo kulikuwa kuna sehemu ya nchi kavu ambayo ilitengeneza kontua za kutosha na kufanya kuwa na miinuko mingi na mabonde ya kutosha yenye mawe mengi sana, bila kusahau vimilima ambavyo havikuwa na miti kabisa zaidi ya mawe na udongo wa kawaida. Kwenye hilo eneo kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wamevaa nguo za jeshi, wengi wao walikuwa wamechafuka sana na wengine wakiwa wamejifunga majani kwenye miili yao, kitu kilichokuwa kinawafanya kufanana kabisa na uoto wa asili wa misitu hiyo. Na kama watu hao walikuwa wanajichanganya na miti, basi usingeweza kujua kwamba hiyo ilikuwa ni sehemu aliyokuwepo binadamu wa kawaida, zaidi ya kuhisi kwamba yote ilikuwa ni miti tu pekee. Hao walikuwa ni wadunguaji ambao walikuwa wanaendelea kupikwa vyema kabisa. Canada ndio nchi duniani ambayo inaogopwa zaidi kwa kuzalisha wadunguaji, yani snipers zaidi kwenye historia ya ulimwengu huu, kutokana na ubora wa watu ambao huwaga wanatoka kwenye mafunzo ya kijeshi ndani ya nchi hiyo. Wadunguaji hao walikuwa wametokea kwenye shule ya kijeshi ambayo inaitwa Canadian Army's Infantry School ambayo inapatikana katika maeneo ya 5th Canadian Support Base Gate Town. Ilikuwa ni maarufu sana kwa sababu ilikuwa inazalisha wanaume hodari sana kwenye udunguaji kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Sasa kwenye hiyo shule ndiko ambako walipata kupikwa Alphonse na Jason miaka ya hapo nyuma kidogo. Canadian Army's Infantry School. Hii ni shule ya kijeshi ambayo ilikuwa kama imemegwa kutoka kwenye Canadian Armed Forces ambalo ndilo jeshi la nchi hiyo ya Canada. Hawa kazi yao kubwa walikuwa ni kutengenezwa kwa ajili ya kuweza kushambulia maadui wowote wale ambao wangeleta mashambulizi kwenye nchi husika ambayo walikuwa wanatokea, hususan Canada. Hawa hawakuwa wakifanya kazi Canada tu, bali ulimwenguni kote walikuwa wanafanya kazi zao hizo kwa ustadi sana. Umashuhuri wao kufanya kazi kwenye maeneo kama jangwani, misituni, milimani, lakini hata maeneo ambayo yalikuwa na silaha kali za moto uliwafanya kuzalisha watu wa kutisha kupita maelezo. Siku hiyo walikuwa kwenye operation maalum ambapo viligawanywa vikosi viwili. Kikosi cha kwanza kilikuwa kipo kwenye misitu na kingine kilikuwa kipo kwenye ardhi kavu ambayo ilijaa vumbi, makorongo na mabonde mengi, bila kusahau vilima vya hapa na pale. Walitakiwa kushambuliana kama vile wapo vitani na wapatikane washindi watano ambao walikuwa wanapata nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya kazi kubwa hapo mbeleni ambayo maslahi yake yalikuwa ni makubwa sio kawaida. Mashambulizi yalikuwa ni makali baina ya hao watu wa vikundi viwili, lakini kitu pekee ambacho walikuwa wanakizingatia ilikuwa ni utumiaji wa silaha za bandia ambazo zilikuwa zinawazimisha tu, na baada ya muda fulani walikuwa wanapata fahamu na kuwafanya kuendelea kuwa hai. Ilitumika masaa 5, eneo hilo lilikuwa limechafuka kwa hizo risasi. Baada ya muda huo kulibakia kimya kabisa, na ndipo wakajitokeza wanaume 7 upande wa wale ambao walikuwa hapo kwenye msitu, na hao ndio ambao waliibuka washindi wa huo mpambano mkali. Wengine wote walikuwa wamezimia na ingechukua muda sana kuweza kuja kuzinduka. Waliokuwa wanahitajika ilikuwa ni wanaume 5 tu pekee, hivyo lilibaki zoezi jingine la kuweza kuwachuja ili wapatikane 5 ambao walikuwa wanatakiwa kwenda kuifanya kazi maalum. Ziliwekwa nyaya ndogo sana na laini umbali wa zaidi ya mita 500. Hao wote walitakiwa kupiga risasi sita sita mfululizo bila kusita sita, na wale ambao wangefanikisha zoezi hilo la kulenga risasi zote 6 kwenye nyaya hizo ambazo kwa mbele yake vilikuwa vimewekwa vinyago kama ushahidi wa kuhakikisha kwamba risasi hizo zilikuwa zimepita mahali husika, na ndio ambao wangeibuka washindi. Zilitumika dakika 15 tu.
Walipatikana wanaume wanne tu waliolenga kwa usahihi, na mmoja wao ambaye alikuwa ni watano alikuwa amekosa alama moja tu pekee, hivyo akaongezwa na kuingia katika kundi la hao wenzake, wakawa jumla watano ambao walihitajika. Kiongozi wa huyo aliwaambia watu wao wamfuate mpaka walipofika ndani ya gari lao moja kubwa sana ambalo pia alikuwa analitumia kama ofisi yake wakiwa huko kambini msituni kwenye hayo mazoezi yao makali sana. Aliwasha kompyuta kubwa ambayo ilikuwa imebandikwa kwenye kuta zilizokuwa zimetengenezwa kwa ubora mkubwa ndani ya gari hilo. Kwenye hiyo kompyuta alikuwa anaonekanika mwanaume ambaye alikuwa yupo kwenye combat kama walizokuwa nazo wao. Usoni kwake alikuwa ana kifaa cha mawasiliano ambacho kiliunganishwa mpaka kwenye sikio. Utofauti wa mtu huyo na wao vilikuwa ni vitu viwili. Cha kwanza ilikuwa ni aina ya silaha ambayo ilikuwa ipo kwenye mkono wake. NR Barrett M82 ndiyo silaha ambayo ilikuwa ipo kwenye mkono wake. Hiyo silaha walivyoiona tu wote walishikwa na wasiwasi sana. Haikuwa silaha ambayo kila mtu angeweza kuruhusiwa kuitumia kwa aina ya ubora ambayo ilikuwa nayo. Ni silaha ambayo ilitengenezwa ndani ya nchi ya Marekani mnamo miaka ya 1980 na kuanza kutumika miaka ya 1982. Waga zinatumika na wale wadunguaji wa masafa marefu ambao wamefuzu mafunzo mengi na magumu sana ndani ya jeshi lao. Ni silaha ambayo inaweza kutoboa hata ukuta na kukipata kitu ambacho kipo upande wa pili kwa usahihi kabisa, na ni miongoni mwa silaha hatarishi zaidi kwa upande wa wadunguaji. Anapoonekanika mtu anamiliki silaha hiyo, basi wadunguaji wengine huwaga hawawezi kucheza karibu na mtu wa aina hiyo, maana ni kucheza kamali ya kubeti na maisha yao. Tofauti ya pili ilikuwa ni mabegani. Mwanaume huyo alikuwa na nyota tatu ambazo wao hawakuwa nazo kabisa tangu wajiunge na shule hiyo ya mafunzo ya udunguaji. Kiongozi wao huyo aliona namna jinsi vijana wake walivyokuwa wanamshangaa mwanaume ambaye alikuwa mbele ya hiyo kompyuta kubwa. Alisogea hilo eneo akiwa na kalamu ya wino kwenye mkono wake, pembeni kukiwa kuna ubao wa kuandikia, kisha akaanza kuelezea kile ambacho alikuwa amewaitia humo ndani. Mnayemwona mbele yenu anaitwa Samuel Ekau Dateo. Huyu ndiye mdunguaji hatari zaidi ambaye shule yetu imemzalisha kwa miaka 10 hivi sasa karibuni. Na kwenye upande wa dunia yeye ndiye ambaye alishinda kwenye mashindano ya udunguaji ambayo yalihusisha nchi zaidi ya 10 kubwa duniani. Hivyo sio mtu wa kawaida. Nadhani silaha yake na alichonacho mabegani hapo kinazungumza mbele yenu. Mwanaume anaogopa mpaka na wenzake kwa sababu kazi yake ambayo ameifanya kwa miaka hiyo 10, amelitumikia jeshi kwa uaminifu na kwa muda mrefu sana, lakini kitu kidogo kilimfanya akabadili kabisa akili ya kizalendo na kubadilika kuwa mtu wa hovyo kwa kulizalisha jeshi letu, kitu ambacho sipo tayari kabisa kukifumbia macho hata kidogo. Alitulia kwanza akiwa anabadilisha picha hiyo na kufanya ile ije video ambayo ilikuwa inamuonesha mwanaume huyo akiwa kwenye kazi maalum ya ufanyaji wa mazoezi ya udunguaji. Kwenye video hiyo alikuwa anaonekanika namna alivyokuwa anaenda na kasi ya mjongeo wa kitu. Kwanza alifanikiwa kuua nzi ambao walikuwa hapo kwenye mwendo mkali sana kwa umbali wa mita 500 kwenye sekunde 5 tu pekee. Nzi hao wawili wote waliondoka chini, lakini video ya pili ndio ambayo iliwacha mdomo wazi kabisa baada ya mwanaume huyo kuua mbu kwa umbali ule ule. Kuua mbu halikuwa jambo geni sana kwao, lakini alichokifanya ndicho kilichoacha midomo wazi kabisa. Alimwangalia mbu huyo mara moja tu, kisha aligeuka kwa nguvu na kurudi kwenye sehemu ile ile alipokuwa amelala chini na kuachia risasi bila kuangalia. Risasi ilienda kusambaratisha mwili wa yule mbu mdogo ambaye aliishia kwenye makali ya risasi, kisha risasi hiyo ikaenda kuishia kwenye mti mkubwa na kuzama ndani. Hivi ndivyo namna anavyofanya kazi yake. Kitu kilichofanya niwaite hapa mbele yenu leo, mwanaume anatakiwa kukamatwa haraka sana iwezekanavyo na aletwe hapa. Na ndio maana tumetumia gharama kubwa sana kuweza kuwapima nyie ambao mna uwezo mkubwa kwenye ulengaji ili kuweza mkamtafute, kwani hakuna mtu anaweza kumpata mdunguaji kirahisi zaidi ya mdunguaji mwenzake. Kosa lake kubwa ambalo limetutia aibu sana kama jeshi la nchi ni kesi ambayo inaonekana akiwa anambaka mtoto wa waziri. Mheshimiwa amefura sana kwa hasira na kuniangushia mzigo wa lawama mimi hapa kwa sababu ndiye niliyemlea kijeshi huyo mtu. Hivyo mimi sipo tayari kabisa kudhalilika na kuipoteza nafasi yangu kwa sababu ya ujinga wa mtu mmoja.
Namtaka hapa akiwa hai na hakikisheni kwamba mnarudi naye. Kiongozi huyo alikuwa anatoa maelekezo yale. Baada ya kuona kama anaeleweka vyema, alitulia kwa muda kwanza kisha kaendelea kidogo. Kwa sasa hivi anadaiwa kwamba yupo Nigeria na anapatikana kwa jina la Alphonse huko. Baada ya kuhakikisha amefanya tukio lake, alianza kutafutwa usiku ule ule, lakini nadhani alielewa adhabu ambayo alitakiwa kuweza kuipata na ndio maana aliamua kukimbia mapema. Kazi naiacha kwenye mikono yenu. Kama mkifanikiwa kuweza kurudi naye hapa, mtapewa pesa nyingi sana ambazo zitawafanya muwe na maisha mazuri na familia zenu mpaka siku mnakufa. Aliongea akiwa anawarushia picha za mwanaume huyo kwenye meza na kuwapa ishara ya kutoka humo ndani. Hakutaka kuuliza chochote kile zaidi ya kwenda kutekeleza walichokuwa wameambiwa. Waligeuka baada ya kutoa heshima na kuanza kuondoka, ila wote walisimama baada ya kusikia sauti ya mkubwa wao. Kati yenu hakuna mtu yoyote mwenye haki ya kuweza kuuliza chochote kile kuhusu hili wala kulichunguza zaidi ya kufanya kile kitu ambacho mmeagizwa. Kama kuna mtu ambaye atafanya kinyume na nilichokuwa nimekiongea, basi atakuwa amejiondoa kwenye dunia hii hapa. Na hili jambo hataki kujua mtu yoyote yule zaidi yenu ninyi watano. Pesa zenu za kuanzia kazi kila mtu ataingizwa kwenye akaunti yake nusu saa ijayo. Mkuu alimaliza kuongea na wao walitoka humo ndani wakiwa na furaha tele ya kuzivuna pesa nyingi, lakini hofu haikuacha salama kuhusu ufupi ambao unaweza kutokea juu ya maisha yao. Huyo Alphonse mwenyewe ambaye alikuwa anazungumziwa ndiye huyu ambaye amekuja Tanzania kuonana na Jason baada ya kuitwa ili amsaidie kwenye kazi yake. Alimpa miezi 6 ya kupumzika kisha wangeanza kazi ambayo alikuwa amemwitia. Leo walitumwa wanaume watano kumtafuta mtu huyu huyu ambaye kwa sasa hivi anakula maisha Tanzania. Nadhani umemsoma vyema Alphonse. Je, wanaume hao watafanikiwa kweli kumtia mbavuni na kuondoka naye kwenye ardhi hii? Nini hatima ya maisha ya huyu mtu? Basi kama kutulia, nitakujuza zaidi. Turudi upande wa varangati letu. Mwanaume risasi ambayo ilikuwa imepenya kwenye upande wake wa mbavu ilikuwa ina sumu kali sana. Baada ya kuhisi utofauti kwenye mwili wake na kuwa mzito isivyo kawaida, hakutakiwa kukaa sana kwenye hilo eneo zaidi ya kutoweka haraka sana iwezekanavyo. Alimsogelea mwanaume yule mahali alipokuwa amejiegesha akiwa anaishia kumalizika pumzi yake ya mwisho. Alifungua mdomo wake ili kujua mwanaume huyo alikuwa amepatwa na nini. Aligundua kwamba alikuwa amejing'ata kwenye ulimi wake na katikati ya ulimi huo kulikuwa kuna kidonge kidogo sana cheusi. Alipata jibu kwamba watu hao walikuwa wakitembea na sumu kwenye vinywa vyao ili inapotokea sehemu ambayo atahitajika kuvujisha siri basi wajue wenyewe. Hilo lilikuwa ni jambo la hatari sana, mtu kuwa tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya kulinda siri fulani isitoke na kwenda kwenye mikono ya watu wengine. Alinyanyuka na kuelekea sehemu ambayo wanaume hao walikuwa wametokea. Mbele kulikuwa na mlango mkubwa sana ambao ulikuwa umerudishiwa komeo tu kwa nje. Pembeni yake kukiwa kuna kioo kikubwa ambacho kilikuwa kina akisi kilichokuwepo ndani, japo mtu wa ndani asingeweza kabisa kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea upande wa nje. Humo ndani alimuona mwanamke akiwa amefungwa kwenye kiti. Yasinta Kobe ndiye ambaye alikuwa ni mwanamke huyo. Sura yake haikuwa ngeni sana kwa sababu alifanikiwa kumuona kwenye mitandao ya kijamii, hivyo hata picha yake alikuwa nayo kwenye simu yake. Alifungua mlango huu akiwa bado haonekani sura yake. Niache, niache, usinisogelee shetani mkubwa wewe. Mwanamke huyo alitamka kwa sauti ya uchungu alipomwona Jason anamsogelea hapo alipokuwa amefungwa. Tukio lake la kukoswa kubakwa na wanaume ambao kwa mara ya kwanza walikuwa wako humo ndani lilimtisha sana, kiasi kwamba alikuwa anahisi kwamba ni wale wale walikuwa wamemrudia tena. Alikuwa anajikaza kuongea tu akiwa anatetemeka kuanzia mdomo mpaka mwili wake kwa ujumla. Jason akamsogelea mwanamke huyo akiwa bado anaendelea kupiga makelele ya kuachwa. Aliona kwamba atampotezea muda. Alimzungukia mpaka nyuma na kuipishanisha mishipa ya shingo ya mwanamke huyo, akawa amepoteza fahamu. Akamchukua na kumweka begani kwake kisha akatoka humo ndani akiwa makini sana kuangalia ukutani. Haikupita muda aliona mita ya umeme. Aliisogelea na kuifungua. Alidumbukiza kitu kidogo mfano wa baruti hivi kisha akaifunga na kutoka haraka humo ndani. Akamfika kwenye gari yake, ulitokea mlipuko mkubwa sana kwenye ile nyumba ambayo yeye alikuwa ametoka. Hakuwa na wasiwasi kwa sababu hilo tukio yeye ndiye ambaye alikuwa alisababisha baada ya kuitengeneza shoti ya umeme na kuifanya nyumba hiyo kulipuka.
Aliondoa gari kwa kasi hilo eneo akiwa ana uhakika mkubwa kwamba ule mlipuko ungewaamsha watu na polisi wangelikuwa karibu muda mchache tu ujao. Alitoa simu yake mfukoni akiwa anaendelea kuvuja damu bila kujijali na kupiga mahali majira hayo ya usiku wa manane, huku nyuma ya gari hiyo akiwa amelazwa mwanasheria Yasinta Kobe. Muda huo ambao ulikuwa ni usiku wa manane, ASP Bakari Zalimo alikuwa yupo kwenye usingizi mzito, ikiwa ni kama tulizo la heka heka za siku nzima ambayo ilikuwa imepita. Haikuwa kawaida sana kupigiwa simu muda wa usiku namna hiyo tangu apewe likizo fupi na IGP la siku hiyo. Alisikia simu ikiwa inaita kwa fujo bila kukata. Hakuwa na namna zaidi ya kuilukia tu na kuipokea, namba ikiwa ni ngeni. Hello? Aliongea akiwa mwingi wa utulivu ili kujua kile ambacho angeambiwa na mtu upande wa pili aliyekuwa anampigia hiyo simu. Njoo Ubungo hapo haraka sana. Pandisha mpaka barabara ya juu, ni flyover. Unaikuta gari nyeusi, ingia kwenye hiyo gari kisha nenda nayo mahali ambapo utaona kwamba ni salama, alafu kukikucha utajua nini cha kufanya. Mimi nitakutana nawe kesho usiku. Mtu huyo wa upande wa pili hata bila kuitikia salamu wala kumsalimia afisa wa polisi huyo, alimpa maagizo kwa sauti nzito, kisha simu ikakata bila hata kusubiri jibu kama afisa huyo wa polisi amekubali au hajakubali. ASP Bakari Zalimo alibaki akiwa anaita tu bila mafanikio. Hey, nani wewe? Hello, hello. Sauti yake hiyo ilikuwa ni kama anajiita yeye mwenyewe, kwani alijisikia tu mwenyewe na kumfanya asonye kwa nguvu. Kelele zake zilimwamsha mpaka mkewe ambaye alihitaji kujua mwanaume huyo alikuwa amekumbwa na tatizo gani mpaka kuonekanika kuchanganyikiwa sana majira ya usiku mzito namna hiyo ambao alihitajika mtu kupumzika na familia yake. SP alimwambia mwanamke huyo asiwe na shaka, hiyo ilikuwa ni simu ya kazi ambayo ilimtaka majira hayo afike eneo fulani ambalo lilikuwa na dharura. Alitoka kwake bila hata kuaga, akiwa kwenye nguo zake ambazo kama ungemuona moja kwa moja ungejua, ungelikuwa na kwamba huyu ni afisa wa jeshi la polisi. Safari yake ilitekelezwa na usafiri wa pikipiki yake ambayo aliipenda sana, kama sio kuwa na kipato cha kawaida ambacho kilikuwa kinatosheleza tu aina ya usafiri kama huo ambao yeye alikuwa nao. Ilimchukua dakika 30 tu kufika eneo ambalo alikuwa ameelekezwa kutokana na majira hayo kuto kuwepo kwa msongamano wa watu na magari kwa ujumla, hivyo barabara ilikuwa ni nyeupe kabisa. Alisimamisha pikipiki yake eneo la umbali kabisa, maeneo ya Riverside karibu na sheli ya Goodall. Akaanza kutembea kwa miguu akiwa anapishana na mtu mmoja mmoja. Alipandisha taratibu kwenye barabara hiyo ambayo ilitenganisha njia kuu nne: njia inayoenda Kariakoo, njia inayoenda Mbagala, barabara ya Mwenge, lakini bila kusahau barabara iendayo Mbezi Kimara maarufu kama Morogoro Road. Kwa muonekano wa mbali, gari hiyo ilionekanika kuwa ya pesa nyingi tofauti na alivyokuwa anafikiria yeye. Hiyo ilimpa tahadhari na kumfanya atoe bastola kwenye kiuno chake. Alisogea taratibu mpaka alipoifikia gari hiyo. Aligeuka na kuangalia kila sehemu kwa ajili ya usalama wake, lakini hakuona mtu yoyote yule. Ndani ya gari kulikuwa kuna mwanga wa taa ambao haukumfanya kuona chochote kile ambacho kilikuwepo kipo ndani ya gari hiyo, hivyo ikamlazimu yeye kufanya maamuzi mazito. Aliuvuta mlango wa dereva kwa tahadhari, bastola yake ikiwa ipo kwenye mkono. Ile kufungua hakuona mtu yoyote zaidi ya gari ikiwa imewashwa tu na funguo zipo juu yake. Hiyo ilimfanya kugeukia upande wa nyuma ili kama kuna hatari yoyote karibu aweze kuimaliza mapema sana. Alichokiona kilimfanya aogope na kufunga huo mlango na kufungua tena kwa mara ya pili ni baada ya kuona mtu amelazwa juu ya siti ya nyuma kabisa ya gari hiyo. Alipata umakini wa kusogelea mlango wa nyuma na kufungua. Aliona kitu ambacho kilimfanya aachie mlango na kukimbilia kwenye kingo za barabara hiyo, kwa sababu alikuwa yuko juu kabisa ya barabara hiyo. Alikuwa anaona maeneo mengi sana. Kwenda kwake kwenye kingo ya barabara hiyo ilikuwa ni kuona kama mhusika wa hilo tukio hakuwa mbali na hiyo maeneo, ila bahati mbaya sana kwake hakuona kitu chochote kile. Kwenye siti hiyo ulikuwa umelazwa mwili wa mwanamke ambaye alikuwa ametekwa siku kadhaa nyuma na kuzua taharuki kubwa sana kwa jamii na nchi nzima kwa ujumla. Hakuwa mwingine bali Yasinta Kobe. SP Bakari Zalimo alijifuta jasho ambalo lilikuwa limeshaanza kumtilika kwenye uso wake, kisha akarudi kumkagua mwanamke huyo kama alikuwa hai au aliletwa mwili wake tu akiwa amekufa. Hapo alizidi kupata wasiwasi kwamba vipi kama mwanamke huyo atakuwa ameuliwa.
Hakuwa na namna nyingine ya kuweza kupata majibu zaidi ya kufikia mwili huo ili kupata majibu kamili ambayo alikuwa akijiuliza kwenye nafsi yake. Aliugusa mwili huo shingoni na kugundua kwamba ulikuwa na uhai ndani yake, ila ilionekanika kwamba mtu huyo alikuwa amezimishwa. Basi alihitaji kuwahi hospitali ili kuweza kuangalia kama mwanamke huyo ambaye alikuwa ni mwanasheria pendwa sana alikuwa na tatizo au kuna kitu chochote kile ambacho kilikuwa kimemtokea mpaka anafikishwa hapo. Haraka yake ndio ambayo ilimfikisha mpaka ulipo usukani wa gari hiyo, na hapo ndipo alipogundua kwamba hakuwa makini kuangalia kwa mara ya kwanza wakati akiwa anafungua mlango wa mbele wa hiyo gari. Juu ya usukani kulikuwa kuna karatasi ambayo ilikuwa na maneno machache tu. Huyo mwanamke hana tatizo lolote lile, hivyo usithubutu kumfikisha hospitali yoyote ile. Kukikucha asubuhi, nenda kwenye vyombo vya habari na hilo tukio lijulikanike nchi nzima kwamba mwanamke huyo amepatikana na kwa sasa hivi atakuwa yuko chini ya usimamizi mzito wa jeshi la polisi. Nimemwacha kwenye mikono yako kwa sababu nakuamini. Hivyo hiyo taarifa hatakiwi kuipata mtu mwingine yoyote yule. Na baada ya tukio la kuonekana kwenye vyombo vya habari, mwanamke huyo kuna watu watakuja kumchukua kwenye mikono yako wewe ambao watakutajia neno toxic. Kama ukitajiwa hilo jina basi wapatie huyo mwanamke, kisha mimi na wewe tutaongea usiku wa leo na gari nikute kwako. Raia mwema. Maelezo yalikuwa yanajitosheleza vizuri sana na yalikuwa yakieleweka vyema kabisa. SP katabasamu huku akiwa na wasiwasi sana baada ya kuona neno lile limekolezwa raia mwema. Alijua wazi kwamba muhusika alikuwa ni nani, japo hakuwa na uhakika sana, ila kwenye kuangalia vizuri chini ya siti ya dereva kulikuwa kuna michiririzi ya damu ambayo ilikuwa ni mbichi kabisa. Aligundua kwamba mtu huyo alikuwa amedhurika. Alipata tumaini jipya la kumpata tena kwa kujua kwamba kama alikuwa ameumia na gari kaiacha, maana yake ni kwamba lazima kutakuwa kuna michirizi ya damu ambayo itakuwa inaelekea sehemu ambayo yeye alikuwa anaenda. Alishuka haraka haraka na kuangaza kwa umakini mkubwa sana, lakini hakuna dalili wala alama ya uwepo wa damu hilo eneo, na palikuwa na ukimya mkubwa sana, maana hata watu walikuwa hawapiti. Alirudi kwenye gari na kuamua kuyafuata hayo maelekezo bila kutoa taarifa sehemu yoyote ile, japo baada ya kufika mbele alisimamisha gari na kuitafuta namba ya IGP. Alitaka kumpigia kiongozi wake, lakini nafsi ilisita kabisa, akaamua kulibeba hilo jukumu kama mtu huyo alivyokuwa amemwagiza, kwani kama angemtaka IGP ahusishwe basi asingelikuwa na haja ya kuweza kumtafuta yeye. Alitoweka kwenye hilo eneo ASP Bakari akiwa na mwili wa mwanamke Yasinta Kobe ambao haukuwa na fahamu kwa wakati huo. Ukiona pamekucha basi ujue kiza kimekacha. Baadhi ya Waswahili wa mtaani huwaga wanasema hivyo. Basi kama ilivyo ada, penye kiza kikali basi ujue mwanga unafuatia. Ndicho kilichotokea kwenye viunga changanyikeni vya jiji la Dar es Salaam. Kulikucha asubuhi na mapema sana siku ya Jumatano, ambapo watu wa nchi nzima walikuwa wanausubiri kwa hamu sana. Haikuwa siku maalumu sana, la hasha, bali ilikuwa ni siku ambayo watu wangepata tumaini jipya la kurudishiwa mwanasheria wao pendwa sana Yasinta Kobe. Muda huo ambao huwaga ni wa kupata taarifa mpya za siku ambayo inaanza, watu wengi walikuwa wanahitaji kujua ni kipi kitazungumziwa. Ilikuwa ni ndani ya matarajio yasiyokuwa na matumaini baada ya mwanamke Yasinta Kobe kuonekanika moja kwa moja kwenye vyombo vya habari akiwa anapigwa picha. Kuna watu walilipuka kwa furaha isiyokuwa na kipimo, lakini pia kuna watu ambao walibaki mdomo wazi na maneno mengi yakiwatoka bila kuwa na mipaka. Hilo ndilo lilikuwa tukio bora zaidi kwa siku hiyo ya Jumatano. Yasinta Kobe alikuwa amerudishwa kama alivyokuwa imeahidiwa mwanzo, pembeni yake akiwemo askari mashuhuri ambaye alikuwa ni afisa wa polisi akiwa kwenye vazi lake. ASP Bakari Zalimo alizisogelea maiki hizo akiwa ameambatana na mwanasheria huyo ambaye alikuwa yupo kimya akionekanika hayupo vizuri sana, maana hata nguo zake hazikuwa zimebadilishwa kabisa. ASP alikuwa na machache ya kunena kwa wananchi. Ibarikiwe Tanzania yangu ambayo naipenda sana. Mbarikiwa Tanzania wenzangu ambao kwa pamoja tumebahatika kuweza kupewa nafasi nyingine tena ya kuweza kuifaidi dunia na masaibu yake. Leo ni siku ya furaha sana kwetu baada ya mpendwa wetu kuweza kurudi tena akiwa salama.
kabisa wa afya tele. Niseme tu kwamba asanteni sana kwa kuwa wavumilivu na kwa kuwa na subira mpaka ndugu yetu amepatikana. Sina mengi sana ya kuweza kuzungumza siku ya leo zaidi ya kuhitaji tu kuwajuza Watanzania wote kwamba mwanasheria wetu amerudi tena. Tukutana wasaa mwingine ambapo yeye mwenyewe ndiye atakayekuwa mzungumzaji, ila kwa leo acha niishie hapa. Asanteni sana. Mwanamume huyo aliongea sentensi chache tu za kuwafanya watu wabaki na maswali mengi sana kwenye vichwa vyao. Mheshimiwa, samahani sana. Watanzania wangependa kujua kwamba mwanasheria wao alikuwa wapi na amepatikana vipi na kipi kimemkuta. Je, yupo salama? Lakini kama ukiwaacha na maswali mengi sana namna hiyo, sidhani kabisa kama utakuwa unatendea haki. Mwandishi wa habari mmoja kwa wale ambao walikuwa wamealikwa hapo aliuliza swali ambalo lilimfanya ASP Bakari Zalimo amgeukie Yasinta Kobe. Mwanamke huyo alimpa ishara ya kukubali, hivyo akamrudia mwandishi wa habari na kumfanya asimulie kila kitu tangu amepigiwa simu usiku mpaka muda huo ambao walikuwa hapo kwenye chombo hicho cha habari. Hakuongeza neno jingine, alitoka akiwa na mwanamke huyo na kuacha waandishi wakiwa bado na maswali mengi sana. Alifika nje na kukutana na gari mbili zilizokuwa zimefuatana. Ubora wa hizo gari alielewa kwamba waliofika hapo hawakuwa watu wepesi sana. Alishuka kijana mmoja ndani ya gari ya mbele na kusogelea pale alipokuwa ASP Bakari Zalimo. Toxic. Hiyo kauli iliyokuwa imetamkwa hapo aliikumbuka vyema sana. Hakuwa na namna, alimpa ishara ya Yasinta Kobe aongozane na kijana huyo. Mwanadada huyo alikuwa ni kama anasita hivi. Kwa sasa hivi taharuki ni kubwa sana nchini. Unaweza kutafutwa na hao watu tena, na mimi sina uhakika wa kuweza kukulinda kwa muda mrefu, maana sijui nani rafiki na nani adui. Nenda na hao watu, utakuwa kwa salama kwa masaa 24. Ila kama utahitaji kunipata, utanipigia. Alimueleza mwanadada huyo maneno hayo na kumtoa hofu huku akiwa amempatia business card yake. Yasinta Kobe hakuwa na namna, aliongozana na watu hao kisha wakaondoka haraka sana, maana ilikuwa ni tukio la muda mfupi sana. Haikupita muda mrefu, ulikuwa ni msafara mwingine, haukuwa mwingine bali wa IGP. Alifika hapo akiwa anakimbia baada ya kushuka kwenye gari. Alifika sehemu ambayo alikuwepo ASP huyo akiwa amekaa na kuwaza namna mambo yalivyokuwa yanaenda kwa kasi ya ajabu mno. Yuko wapi binti? IGP aliuliza kwa pupa bila hata kumuuliza kijana wake nini sababu ya yeye kurudi kazini bila hata ruhusa yake. Amechukuliwa. What? IGP akauliza kwa mshangao mkubwa sana. IGP Lusubilo Mtindiga akiwa amemkazia macho ASP Bakari Zalimo ili amweleze ni nani ambaye ameondoka na binti huyo, na yeye akabaki akiwa ametulia tu hapo. Walishtushwa na msafara mwingine wa magari ambao ulionekanika kuwa wa mtu mzito kidogo. IGP alipigwa na mshangao mkubwa baada ya kutambua kwamba gari hizo zilikuwa ni gari za Ikulu. Mheshimiwa Rais mteule alikuwa amefika hapo. Heshima yako mkuu. IGP akatoa heshima kwa bosi wake huku akiwa anaonekanika kama ana maswali mengi sana kwenye kichwa chake, kwani ilikuwa ni ghafla sana. Huyo binti yuko wapi? Ndilo lilikuwa swali la Mheshimiwa Rais. IGP alikunja uso wake na kumgeukia ASP huyo ambaye hakuwa na namna zaidi ya kusogea mbele na kuelezea namna mwanamke alivyoweza kuchukuliwa ndani ya eneo. Kivipi mpatie mtu ambaye humjui, mwanasheria ambaye unajua kabisa kwamba nchi nzima ilikuwa inamsubiria kwa hamu? Vipi kama vyombo vya habari vitamhitaji athibitishe yeye mwenyewe kilicho kimemkuta, utamtolea wapi? Mheshimiwa Rais aliuliza kwa ukali kidogo kuhusiana na hilo jambo ambalo aliona kama ni uzembe mkubwa sana ambao ulikuwa umefanyika juu ya hicho ambacho kilifanyika kwa siku hiyo. Mimi nilifanya kama maagizo bosi. SP aliongea kwa heshima akiwa ameinamisha kichwa chake mbele ya Mheshimiwa Rais, lakini mzee huyo alimuhitaji huyo kijana ainue uso wake ili ampatie taarifa kamili. Maagizo ya nani? Mtu ambaye alikuwa amenipigia simu na kunieleza kwamba nikamchukue mwanamke huyo Ubungo. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye kakwambia kwamba umkabidhishe kwa watu ambao huwajui? Hapana, wakati namchukua mwanamke kwenye ile gari, nimekutana na ujumbe ambao ulihitajika kwamba nimlete mwanamke huyo kwenye vyombo vya habari kisha nimkabidhishe kwa watu ambao watakuja kumchukua asubuhi hiyo. Kwa mtu ambaye atatamka neno toxic, basi nimpatie mwanamke huyo. Maelezo yake yalifuatiwa na kumkabidhi mheshimiwa kikaratasi hicho ambacho alikuwa amekikuta kwenye usukani wa gari. Mheshimiwa alihema kama kutuliza wasiwasi wake kabisa yani. Kisha wakaangaliana kwa muda na IGP. Vipi kama atakuwa sio kuna mtu ambaye anacheza mchezo hapa katikati? Mheshimiwa Rais aliuliza swali ambalo lilimfanya IGP amgeukie SP. Nadhani jioni ya leo tunatakiwa kuwepo kwenye eneo hilo ambalo amesema kwamba anakuja kumtembelea huyu ili aweze kutuambia kipi kinaendelea.
Isiwe tunaingia kwenye mtego wa watu bila hata kujua chochote kile. IGP aliongea na kumfanya rais kutikisa kichwa. Hakukaa sana baada ya kuona wapiga picha wamefika eneo lile. Walihitaji kujua kwamba mheshimiwa rais alifuata nini maeneo yale muda wa asubuhi yote ile, lakini mheshimiwa alikuwa tayari kwenye gari kurudi Ikulu, huku IGP na ASP Zalimo nao wakitoweka kwa pamoja katika eneo hilo. Siku moja kabla ya Jumatano ya kupatikana kwa mwanasheria Yasinta Kobe. Siku ya Jumanne ilimkutia Mona Lisa akiwa nyumbani kwa baba yake Mheshimiwa Mchungaji John Mwituka. Ni muda sana alikuwa hajamuona baba yake na hakutaka kumtafuta kwa sababu mzee huyo alimwahidi kwamba angerudi yeye mwenyewe pale ambapo angemaliza majukumu yake. Licha ya kujaribu kupeluzi sana kila sehemu, bado hakufanikiwa kufahamu kabisa kwamba mpenzi we Jason alikuwa yupo kwenye upande upi wa nchi ya Tanzania. Hivyo alipanga kumtafuta mwanaume huyo. Swali lilikuwa anamtafutia wapi kwenye jiji kubwa kama hili? Alitamani asambaze picha ambazo alikuwa yupo na mwanaume huyo, ila aliona atatengeneza habari kubwa sana kwa sababu yeye ni mtu asili wa usalama tena kutoka taifa kubwa kama Marekani. Hivyo jibu lililokuwa linamjia ni kwenda hospitali ambako alihisi moja kwa moja kwamba angepata taarifa za mtu wake. Aliwaza kwenda hospitali kwa sababu ni kawaida ya mtu anapokuwa anapata tatizo la kufiwa na mtu au ndugu yake kufariki, huwaga ni lazima mwili utunzwe kwanza hospitali ndipo kapumzishwe. Na kwa maisha ya Jason mpaka kusoma nchi kama Marekani, alikuwa na uhakika kabisa kwamba wasingeenda kwenye hospitali nyingine zaidi ya hospitali kubwa ya taifa la Muhimbili. Hivyo hesabu zake zilimwambia aende huko, lazima angejua lolote lile au, na ni kweli aliamua kufunga safari yake na kwenda hilo eneo asubuhi na mapema kabisa. Upande wa pili kwa Naira, siku ya Jumatatu alishindwa kabisa kwenda kuripoti kazini kama alivyokuwa ameambiwa kutokana na matatizo ya wazazi wake. Hivyo Jumanne ndio siku ambayo alikuwa amepanga kwenda kuanza kuripoti rasmi ndani ya hospitali kubwa ya Muhimbili. Ndio hiyo siku ambayo Junior, kama yeye alivyokuwa akimjua, aliyomwahidi kwamba itakuwa ni mwisho au kuonana, hivyo mwanamke huyo asije akachukulia faida ya kumwendesha kijana huyo akizani kwamba anaweza kumpelekesha kadri anavyojisikia yeye. Bila kusahau ndio siku ambayo yeye alihitaji kumkutanisha na Jason ili amjibu maswali yake lukuki kama sio mia ambayo ilikuwa inamsumbua sana kwenye akili yake mpaka wakati huo. Usiku wa deni hauchelewi kukucha, lakini siku ya bahati huwaga inachelewa sana. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa mrembo Naila. Siku yake aliiona kama vile haiendi. Alikuwa anatamani sana kwenda kukifanya kile ambacho yeye alikuwa ameahidiwa na mtu ambaye alikuwa amekuja ghafla sana kwenye maisha yake na kuamua kuyabadilisha kabisa maisha yake. Udaktari ilikuwa ni taaluma yake, na leo rasmi alikuwa anatamani sana kwenda kulivaa vazi jeupe, waweza kuliita white coat, kwa mara ya kwanza akiwa kama daktari. Alijiandaa mapema sana na muda wa saa 12 kwa masaa ya Tanzania, gari mbili zilikuwa zinatokea Kigamboni kuelekea ilipo hospitali ya taifa. Junior akiwa kwenye suti yake nyeusi na kofia nyeusi juu mithili ya mtu wa Japani, yeye ndiye ambaye alikuwa anaendesha gari ambayo alikuwa amepanda Naila, huku nyuma yake kukiwa na gari nyingine moja ambayo ndani yake kulikuwa kuna vijana waliokuwa wamevaa suti pia ambao hawakupungua wanne. Muda sio mrefu walikuwa wanaingia kwenye mlango wa hospitali hiyo na kwenda kupaki. Ni kama walipishana kwa dakika 10 tu hivi, ambapo Mona Lisa alikuwa tayari amefika na kuingia ndani ya hospitali hiyo. Muonekano wa Mona Lisa na aina ya gari ambayo alikuwa amekuja nayo hapo vilitosha kabisa kumuelewesha kila aliyekuwa anamuona kwamba mwanamke alikuwa ni malikia kwenye familia yake. Maisha mazuri yalikuwa naye sambamba kama ilivyo kwa Messi na mpira wake anapokuwa anauweka kwenye guu lake la kushoto. Alifika mapokezi na kuelezea kuhusu shida yake ya kukutana na daktari mkuu wa hospitali hiyo, pawapo pesa mtamba nani tena. Jibu rahisi ni mwenye nazo ndicho alichokitumia Mona Lisa mpaka kumfanikishia adhima yake ya kukutana na kiongozi wa hospitali hiyo kiwepesi sana. Shikamoo. Mona Lisa alikuwa anauelewa vyema utaratibu wa jamii ya Kitanzania kwa mtu ambaye kakuzidi umri ni kuitumia hiyo salamu. Kiswahili kwake hakuwa tatizo, hivyo alikuwa anajiamini na ndio maana alikuwa hata na jeuri ya kumdanganya Jason kwamba yeye ni Mtanzania. Marhaba, karibu sana miss.
Daktari huyo alijibu kwa bashasha baada ya kupewa salamu hiyo, na kwa namna mwanamke huyo alivyokuwa na muonekano wake alijua kabisa ni bahati ya mtende hiyo, maana angezikunja pesa kiulaini kabisa muda sio mrefu. Samahani sana mzee wangu, mimi nilikuwa niko nje masomoni, ila kwa bahati mbaya sana nikampoteza mpenzi wangu ambaye alipata matatizo ya kifamilia, hivyo akawa amerudi nchini kuyatatua, lakini bahati mbaya sana mpaka leo sijawahi kabisa kuweza kumpata hewani wala kumsikia popote pale. Nimemfuatilia sana lakini sijapata alama yake yoyote ile ya uwepo wake, na nahitaji kuweza kujua usalama wake huko aliko. Hebu naomba sana msaada wako. Daktari alishangazwa sana na maelezo ya Mona Lisa, kwa sababu kwenye maelezo yote hayo hakukuwa na sehemu yoyote ile ambayo yeye alikuwa anatakiwa kuweza kuchangia chochote kile kwa kutoa msaada wote ule. Hivyo aliamua kuuliza, Misi, mbona sioni uhusika wangu kwenye hilo jambo lako wewe? Hata namna ya kuweza kusaidia mbona sioni hapo? Hayo maelezo ndio yaliyomfanya Mona Lisa atambue kwamba alikuwa ametoa maelezo nusu kwenye kumuelezea daktari. Oh, nimesahau kidogo kuelezea vizuri. Alipata matatizo ya kufiwa na ndugu yake, nadhani kwamba hivyo najua kabisa kama hilo lilitokea basi ni lazima mwili wa mtu huyo utakuwa ulikuwa umeletwa hapo hospitali. Na kwa maisha ya watu wale nina imani kabisa lazima walimleta hapa tu, hakuna sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nahitaji kwamba unionyeshe CCTV kamera za hapa kwa siku kadhaa nyuma, nione kama naweza kumuona. Maana kama alikuwa amefika hapa nitamuona tu, kisha nitakupatia kiasi chochote kile ambacho nakihitaji kama usumbufu kwako. Neno chochote lilimfanya mzee huyo akae vizuri ili kudadisi vyema. Huyo mtu anaitwa nani? Na nitakuamini kama ni mpenzi wako. Jina lake anaitwa Jason. Nina picha zake ambazo niliwahi kupiga naye. Mwanamke huyo aliongea akiwa anatafuta picha kwenye simu yake, ila wakati anatamka hilo jina Jason, daktari alishtuka sana, japo hakutaka kujionyesha wazi kabisa kwamba hali hiyo ilikuwa imeleta tafrani kwake. Picha ambayo alioneshwa ilimfanya anyanyue uso wake na kumwangalia sana Mona Lisa kwa umakini mpaka mwanamke huyo akajishtukia. Vipi, kuna tatizo? Alimuuliza daktari mkuu baada ya kuona akimkodolea macho. Hapana, kuna tatizo, ila najaribu tu kutafakari, maana ni kama niliwahi kumuona eneo fulani huyu kijana. Hebu nifuate tukaangalie, huenda tukampata kwa picha ama video, maana hapa wanakuja watu wengi sana, siwezi kabisa kuwakumbuka wote. Daktari aliongea akiwa anatoka kwenye kiti chake ili waelekee kwenye chumba cha kamera. Sio kwamba alikuwa anajiuliza kwamba mtu huyo alimuona wapi. Alikuwa anamkumbuka vyema kabisa kwamba alikuja hapo akiwa na IGP na akahitaji kuikagua miili ya ndugu zake. Walifika kwenye chumba cha kuanzia matukio ya siku ambayo alikuwa ametoka Marekani, alafu kesho yake, maana Mona Lisa alikuwa anaweka kabisa kwamba mtu huyo ndio siku ambayo aliingia nchini. Lilikuwa ni swala la muda mfupi sana sura ya Jason akiwa ameongozana na IGP ilionekanika kwenye skrini hizo kubwa. Mona Lisa alipatwa na kiwewe kama sio furaha. Wakiwa kwenye hiyo hali, walishtushwa na kauli ya kijana mmoja ambaye naye alikuwa humo ndani kwenye chumba hicho hicho cha kompyuta. Mtu huyo ambaye mnamtafuta muda huu yupo ndani ya hospitali. What? Basi msikilizaji, mpaka hapo sina la ziada kwenye sehemu ya 4. Tutakuwa na mengi ya kuyajua katika sehemu inayofuata. Kumbuka Jason alipigwa risasi, na kama alipigwa risasi basi yuko hapo hospitali, na ndio maana huyo mtu anamjuza kwamba kijana mnamtafuta yuko ndani ya hiyo hospitali. Kumbuka wakati huo pia bibi wa kuitwa Naila naye kashaingia papo hapo hospitali. Kwa intermission inayokuja ni kwamba Naila, Mona Lisa na Jason uso kwa uso ndani ya Muhimbili. Naila akiwa daktari, Mona Lisa tunamjua ndio mpenzi wake kabisa, na ndio kuja kumtafuta huku Tanzania. Kafunga safari kutoka Marekani kuja kumtafuta mwamba. Haya bana. Haya sawa. Tutajua mengi katika sehemu ya 5. Mimi director wewe ni sina la ziada kutokea hapo. Tukutane kwenye sehemu ijayo. Fabian Babuya ndo mtunzi ndani ya S Mix hapo, ipo sehemu ya 5 mpaka mwisho kabisa ya msimu wa pili. Unaanzaje kusubiri? Sawa, sio kesi. Tukutane sehemu inayofuata.